Maisha yetu mpaka sasa hivi ni magumu. Wale tembo wamefikia kupenyesha mrija kutumia maji ya ndani ya nyumba ya sisi wenyewe tunaikunywa.
Mimi nina masikitiko na serikali yetu kuwafuga wanyama ambao wanaleta hatarishi kwa nani? Kwa wanadamu, kwa wananchi, kwa wapiga kura.
Serikali ifanye jukumu la kuwaondosha hawa wanyama.
Mimi nianze kwanza kwa kuwapa pole sana. Poleni mno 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 wakina mama, poleni, watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya ndovu. Wakina baba poleni, najua hamlali ndani ya nyumba, mnaenda kulinda ndovu. Pengine kwa wale waliopoteza mazao nawapa pole, kwa wale waliopata majeraha pia, kwa sababu kuna wengine tunawakuta wamepata ulemavu, poleni nyingi. Lakini mbaya zaidi kwa wale wanaopoteza maisha. Hakuna mtu anayefurahia kusikia mwananchi amekufa kwa sababu ya ndovu. Naendelea kutoa maelekezo. Tumeshaanza kujenga kituo pale Nditi, pamoja na kuwa kuna wadau mbalimbali wamechangia na hata serikali pia imechangia, lakini bado tutajenga kituo cha kwetu sisi kwa ukanda huu. Kituo hiki kiwe kwa ajili maalum tu ya askari kukaa maeneo yale, ili waangalie zile kingo, zile kona ambako wanyama wanatokea. Kamanda wa TFS, tembo haelewani na nyuki. Hivi ninavyoongea, afanye haraka sana iwezekanavyo kuleta mizinga ya nyuki ikategwa kwenye maeneo yale ambao ushoroba wanatokea. Peleka hii mizinga haraka sana, huna hela sema. Tukaweke hii ili tuone huu ushoroba wanakopitia, tuwazuie kwa kutandaza hiyo mizinga ya nyuki. Na hii mizinga ya nyuki baadaye iwe ni miradi ya kijiji. Baadaye wavune asali. Na ninataka niwaambie hawa wanyama wanalindwa na sheria za kimataifa. Ukisema leo unamuua tembo, ukisema leo unamuua simba, ukisema leo unamuua nyati bila utaratibu maalum, unaweza ukafungiwa usitoke hata ndani. Nikisema usitoke hata ndani, unaweza ujikute wewe nchi yako umefungiwa. Mimi nasema umefungiwa, huwezi kushirikiana na mataifa mengine. Sio Tanzania, nchi zote za Afrika zenye wanyama hawa, kilio ni hiki hiki. Kilio chetu sisi sasa hivi tumekipeleka kimataifa. Wananchi wetu wanateseka, wananchi wetu wanafaidika na nini? Hawa wanyama wapo, sisi tunafaidika na nini? Kilio tumekipeleka. Lengo sisi ni kwamba hata kama leo nimekoswakoswa na tembo, lakini kuna mfuko unanilinda. Hii kifuta machozi tunaoilipa sisi ni serikali tu inavumilia kwamba hawa wananchi tusiwaache kabisa, lakini kuwepo na mfuko maalum wa kusaidia hizi jamii zinazoshiriki kwenye uhifadhi ndio mkakati wa serikali. Tunahangaika nalo ili kuhakikisha wananchi angalau wawe wanaona thamani ya huyu mnyama anayeitwa ndovu.